Anil Hasan al-Basri wa Qatada wa awwalu mashtara bihi sabihatul Isra'i, na la mwanzo lilopata mashuhuri au alipopata mashuhuri ni asubuhi ya usiku wa Isra. Wa akhraja al-Hakimu fi al-Mustadraki, akatoa al-Hakim katika kitabu cha Mustadrak ana Aisha radhiallahu anha qalat jaa al-mushrikuna, Bibi Aisha asema walikuja makafiri ila Abi Bakar kwa Bakar, faqalu, akamwambia hal laka ila sahibika, je unaweza ukamkubali rafiki yako? Yazamu, anadai anahu usriya bihi, kwamba kapelekwa usiku huu, usriya, amepelekwa usiku huu wa lailata, usiku huu ila Baitul Muqaddas, mpaka Baitul Muqaddas. Ndio yale niliyokuambieni katika ile safari ya Isra na nini na Miraji. Qala Abu Bakar akasema, aw qala dhalika, je kasema hayo kwamba kapelekwa usiku mmoja na kurudishwa? Akasema makeme sina taarifa. Anauliza wale makafiri. Qalu na'am, wakasema ndio kasema. Faqala, akasema laqad sadaqa, kama kasema basi kasema kweli. Mimi hajaniambia, lakini kama kasema kasema nini? Kasema kweli. Inni la usaddiquhu, kwa sababu mimi namsadiki bi abada min dhalika, kwa la mbali kuliko hilo, bi khabari samai, kwa habari zinazotoka mbinguni, ghudwatan wa rauhatan, asubuhi na jioni. Wahai sasa ikiwa kwenda hapo Baitul Muqaddas na kwenda mbinguni. Falidhalika sumia siddiqu, wanasema hiyo ndio sababu akaitwa msadikishaji. Na hii ndio itie tiki, na iona mimi ndio hoja bora zaidi. Isnaduhu jayyidun, mlolongo wake ni mzuri. Na chini katuambia sasa sahihun rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa qala adh-Dhahabi fi at-Talkhis sahihun wa sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah wa fi silsilati sahiha, katika mlolongo wa hadithi sahihi. Kwa hivyo tukio ni kwamba makafiri ndio walomuita Abu Bakar kwa jina la Siddiqi. Wao nia yao ilikuwa ni inda. Kumbe na wewe umezidi kumsadiki Muhammad, kila analosema kasi kweli kweli kweli, sadikishaji hili walikuwa wanakusudia kumponda, lakini Mwenyezi Mungu akaigeuza ile ile ikageuka kuwa ni nini? Sifa. Sasa tumefahamiana haya. Kwa hivyo isnadu jayyidun wa qad warada dhalika min hadithi Anas, na imekuja hivyo hivyo katika hadithi ya Anas wa Abi Huraira, asnadahuma Ibn Asakir, kazi tia mlolongo Ibn Asakir wa Ummu Hani, na Ummu Hani akhrajahu Ummu Hani akhrajahu Tabrani, kaitwa Tabrani. Qala Sa'id bin Mansur fi sunani, kasema bwana mmoja anaitwa Sa'id bin Mansur katika kitabu chake cha hadithi Sunani, hadathana Abu Ma'shar an Abi Wahab maula Abi Huraira qala lamma raja Rasulullah sallam lailata usriya bihi, aliporudi Mtume sallam katika usiku aliopelekwa Isra. Usriya ndio inapoandikwa, sio asra, usriya. Fakana bidhi tuwa, alikuwa katika eneo linaitwa dhi tuwa. Qala, akasema ya Jibrilu, ewe Jibril, inna qaumi la yusaddiquni, watu wangu hawanisadiki kama nimekwenda na kurudi. Qala, akasema yusaddiquka, anakusadiki Abu Bakar, wa huwa siddiqu, na ndio msadikishaji. Wa akhraja Tabrani fil Awsat, akaitaja tena Tabrani katika kitabu cha Awsat. Ana vitabu vitatu, Kubra, Sughra na Awsat, vyote vya hadithi, kikubwa, cha wastani na kidogo. Nafikiri aliandika kitabu akiona kikubwa akakifanyia muhtasari, kikaja cha wastani akakiona bado kikubwa akakifanyia muhtasari tena, ndio kapatikana kidogo. Kwa hivyo ana vitabu vitatu na vyote ni vya hadithi, Kubra, Wusta, Awsat na Sughra, kubwa, cha kati na kidogo. Mausula nimeunganishwa an Abi Wahbi an Abi Huraira, kutoka Abi Wahbi mpaka Abi Huraira. Wa akhraja al-Hakim fil Mustadrak, na Hakim katoa katika Mustadrak anin Nazali, kutoka kwa Nazali bin Sira au bin Siara, imetiwa irabu huko Siara au Saira, Sabra, bisabra, sawa. Ani Nazali bin Sabra. Sasa Sabra huyu ni mwanamume, sio Sabra mwanamke. Qulna, tulisema li Ali, kumwambia Ali, ya amira almu'minina akhbirna an Abi Bakar, ewe kamanda wa Islam, tupe habari kuhusu Abu Bakar. Qala, akasema dhaka mruun, huyo ni mtu samahu Allahu Siddiq, Mungu amwita Siddiq, ala lisani Jibril, kwa ulimi wa Jibril, wa ala lisani Muhammadin, na kwa ulimi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana khalifata Rasulillahi ala salati, alimwakilisha Mtume sallam kwenye sala, radhiyahu lidini, na akamridhia kwa dini yetu, fanardahu faradhinahu, tukamridhia liduniana, kwa dunia yetu. Isnadu jayyid, mlolongo ni mzuri. Wa akhraja ad-Daraqutni wal Hakim an Abi Yahya qala, kasema la uhsi kam sami'tu Aliyan, siwezi kuhesabu mara ngapi nimemsikia Ali Yaqulu, anasema ala al-minbar, kwenye mimbar, inna Allaha sama Abubakar ala lisani nabihi siddiqan, Mwenyezi Mungu kamuita Abubakar kwa ulimi wa nabii wake Siddiqi. Wa akhraja at-Tabarani bi sanadin jayyidin sahihin an Hakim ibn Sa'd qala sami'tu Aliyan, nimemsikia Ali radhiallahu anhu yaqulu, anasema wa yahlifu, na anaapa, la anzala Allahu isma Abi Bakr min as-sama'i siddiqi, amelishusha Mwenyezi Mungu jina la Abubakar kutoka mbinguni kwamba aitwa Siddiqi, kwa maana Jibril ndio alikuja kusema hivyo. Wa fi hadithi Uhud, na katika kisa cha Uhud, uskun fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Hii tulisoma hii katika habari za maisha ya kina Uthman bin Affan radhiallahu anhu katika suwaru min hayati sahaba. Mtume aliliambia jabali, tulia, kwa sababu juu yako kuna nabii ndio alikuwa kakae na siddiqi na shahidani, na mashahidi wangapi? Wawili. Walam wa ummu Abi Bakr bintu ammi abihi, na mama yake Abu Bakar ni binti ami wa baba yake. Ina maana baba yake na mama yake wameoana, wa baba mdogo kwa baba mkubwa, mtoto wa simba kwa simba, tunasema sisi Kiswahili, baba zao ni ndugu. Ismuha, jina lake Salma bintu Sakhr bin Amir bin Ka'b, watukana Ummul Khairi, na anaitwa kwa njia ya fumbo Ummul Khairi. Qala Zuhri, kasema Zuhri, akhrajahu Ibn Asakir, kalitoa jambo hili Ibn Asakir. Huyo Abu Bakar tumemweleza kama jina lake na nasaba yake na kwa nini akaitwa Siddiqi, angalau kwa kiasi hicho. Unatakiwa we kama mwanafunzi ufanye muhtasari wa somo hili, kwa sababu hajafanya muhtasari, kazungumza vipengele vingi hivi, lakini wewe ukienda nyumbani kama unaweza kuchukua karatasi ukachukua zile pointi za msingi ukazifanyia muhtasari, ukapata peji moja tu ya kumueleza Abubakar nani, nasaba yake, kwa nini kaitwa Siddiqi na hivi, utapata kitu cha kushika. Haya yote kuyaweka kichwani ni vigumu, yeye kakupa kwa urefu, lakini wewe kafanye muhtasari wewe mwenyewe. Tizama zile pointi za msingi uziandike hata kwa Kiswahili uwe nazo wewe. Bora utafute notebook sasa, alafu hao makhalifa wote unawafanyia muhtasari kila mmoja katika mambo ya msingi, unaweza kuwa na kitu kizuri sana ukitaka kukizungumza. Tumefahamiana? Lakini hiyo kazi nakupa wewe, kama ukufanya shauri yako, mimi nishakushauri. Faslun fi maulidihi wa manshaihi, kipambanuzi katika kuzaliwa kwake na kukua kwake. Wulida, amezaliwa baada nabii, baada ya Mtume sallam, bisanataini, kwa miaka miwili. Kwa hivyo ni mdogo kwa Mtume sallam kwa miaka mingapi? Miwili, ndio kauli iliyo mashuhuri. Na alafu akawa mkwewe, lakini huyu ni mdogo wake. Wa ashuri, miaka miwili na miezi kadhaa. Fa innahu mata walau 63 sana, kwani yeye kafa akiwa na miaka 63 Abubakar alipokufa. Na yeye alitawala baada ya kufa Mtume kwa miaka miwili na miezi kadhaa, na kafa na 63, na Mtume naye kafa na 63. Inaonekana wakati Mtume anakufa alikuwa na 61, hakuwa na 63, kwa sababu baadaye akatawala miaka miwili na kidogo akatimia 60 na ngapi? 63. Kwa hivyo kwa hesabu hiyo kazidiwa na Mtume kwa miaka miwili. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, wa amma ma akhrajahu khalifatu min ibn al-Khayyati, ama kilichotolewa na bwana mmoja anaitwa Khalifa bin Khayyati, an Yazid ibn al-Asammi, kutoka kwa Yazid ibn al-Asammi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Bakr, kwamba Mtume sallam alimwambia Abu Bakar, ana akbaru au anta, mimi mkubwa au wewe? Qala anta akbar, kasema wewe mkubwa. Wa ana asannu minka, lakini mimi nina umri kuliko wewe. Haya, Abu Bakar wanasema ati kamwambia Mtume wewe mkubwa, lakini mimi nina umri kuliko wewe. Ile mkubwa manake kwa cheo, umri mimi nina umri kuliko wewe, wanasema hivyo. Atayapinga maneno hayo. Fa huwa mursalun, hadithi hii imerukwa, gharibun ningeni, jiddan sana, haitegemewi. Kuna mtu karukwa humo ndani katika mustalah hadithi, kama utakumbuka, rudi kwenye masomo ya mustalah hadithi tuliofundisha, ukaisome hadithi mursal ni kitu gani. Usinipigishe tena kelele mimi ambaye nishapiga kelele sana kufundisha hadithi mursal mbele kwenye darasa hii. Rudi katizame hadithi mursal manake nini katika kitabu chako cha mustalahul alhadithi, utaijua. Alafu gharibun jiddan, ni ngeni sana. Pia neno gharibu lipigie mstari na mursal, tumeshalifundisha hadithi gharibu ni hadithi gani. Rudi tena kwenye mustalahul hadithi ukatizame nini hadithi gharibu na nini hadithi mursal. Na kama hukuwepo katika darasa hiyo, waulize wale waliokuwepo wakufafanulie, Wakusaidie. Ndio tunavyokwenda hivyo. Wal mashhuru khilafu, na kilicho mashuhuri ni kinyume chake. Wa inma saa dhalika anil Abbas, na si vinginevyo limesihi hilo kutoka Ibn Abbas, kwa Abbas. Wa kana manshauhu bi Makkah, na alikuwa makuzi yake alipokulia ni Makkah. La yakhruju minha illa litijara, hatoki katika mji wa Makkah isipokuwa kwa biashara. Wa kana dha malin jazilin, na alikuwa na mali nyingi fi qaumi, katika watu wake. Wa muru'ati, na heshima tama iliyotimia. Na murua tumeusema vile vile kwenye fani ya musalahul hadithi, mpokezi awe dhu muru'atin, mwenye murua, manake mwenye heshima, mwenye adabu katika jamii. Wa ihsani, na wema, wa tafadhuli, na fadhila fi ndani yao. Kama qala Ibnu Ad-Daghna, kama aliposema Ibn Ad-Daghna, innaka la tasilu rahima, hakika wewe unawaunga jamaa. Wa tasduqu alhadith, na unasema kweli kwenye mazungumzo. Wa taksibu almaduma, na unamchumia aliyekosa. Wa tahmilu alkalla, unambeba mwenye uzito. Wa tuinu ala nawaibi dari, na unasaidia katika majanga ya zama. Wa tukhri dhaifa, na unakirimu mgeni. Sahihun, rawahu al-Bukhari, kitabu al-Hawalati. Qala an-Nawawi, kasema an-Nawawi, wa kana min ru'asai Quraish fil jahiliya, na alikuwa kiongozi wa Makureishi katika zama zile za ujinga, bado hata kule kwenye ukafiri. Wa ahlu mashawirihim au ahlu mushawaratihim, na ni mtu wa mashauriano nao. Wa muhibban wa muhabbaban, be mbili zo, Wa muhabbaban, na ni mwenye kupendwa, fihim, ndani yao anapendwa. Wa alam, najua, wa a'lamu limaalimihim, na anajua sana vielelezo vyao au alama zao, kwamba hapa kazi kwa nani, hapa palikuwa pana tukio gani, hapa ni nini, hapa ni nini, anayajua mambo mengi ya kihistoria. Falamma jaa alislam, alipokuja Uislamu, athara waliupenda zaidi alama si wao kuliko jambo jingine. Wadakhala fihi, akaingia katika Uislamu, akmala dukhulin, ukamilifu wa kuingia, kaingia mzima mzima. Piga mstari kwenye akmala, hakuingia mguu nje mguu ndani wala kusita sita, kaingia mzima mzima, kaukubali wote, udkhulu fi silmika. Wa akhraja Zubair bin Bakari wa Ibn Asakir an Ma'ruf bin Kharbuz qala, kasema inna Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu ahadu ashara, mmoja katika 10 min Quraish wa Makuraishi, ittasala bihim, zimeungana kwao sharaful jahiliya, utukufu wa zama za ujinga, walislam na Uislamu. Yani tangu kwenye ukafiri alikuwa na heshima, na alipokuja kwenye Uislamu akaendelea kuwa na heshima. Fakana, ikawa ilaihi amru adiyati, kwake ndio jambo la dia. Wanapouana watu kutaka kulipana dia, wanakwenda kwake, anayasimamia. Walghurmi, na mambo ya kulipana madeni. Wadhalika, na hilo, anna Quraish, kwamba Quraish lam yakun lahum, walikuwa hawana malikun, mfalme, tarji'u al-umur kulluha ilayhi, yanarudi mambo yote kwake. Wao utawala wao utawala watu 12 wanaopokezana kila baada ya miaka miwili. Kwa hivyo ilibidi lazima wapatikane watu wengine wa ziada wa kutatua migogoro. Yeye ni mmoja wapo. Bal kana fi kulli qabilatin wilayatun amma, bali kila kabila ilikuwa lina utawala wa mambo yote. Takunu raisi au unakuwa na kiongozi wake. Fakana fi Bani Hashim, basi katika ukoo wa Bani Hashim wakapewa majukumu ya sikhaya wa rifada, kunywesha maji wakati wa hija na kuandaa karamu. Rifada ni karamu na sikhaya ni unyweshaji wa nini? Wa maji. Nani anakumbuka kwenye Qur'ani sikhaya imetajwa? Aja'altum sikhayata alhaji wa imarata almasjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah. Wakija maujaji panakuwa na msongamano mkubwa na maji yanakuwa ya shida. Kwa hivyo ilikuwa kila ukoo unapewa jukumu, wengine wanapewa jukumu la kuhakikisha maujaji wa zama za ujahilia, sio maujaji wa Uislamu wakati huo, wanapeleka maji. Alafu kuna siku wanaalikwa wote kwenda kula chakula cha bure, inakuwa rifada, karamu. Tumefahamiana? Kwa hivyo ukoo wao ulikuwa unasimamia sikhaya na rifada. Hayo ni majukumu mawili yalikuwa wanakwenda nayo. Wa maana dhalika, na maana hayo, annahu la yaakulu, hali wala yashrabu, wala hanywi ahadun yoyote, illa min ta'amihim wa sharabihim, isipokuwa katika chakula chao na kinywaji chao wakati ule, kwenye wakati wa tukio la hija. Wa kanat fi Bani Abdiddari, na ilikuwa katika jukumu la ukoo wa Bani Abdiddari alhijabatu, ulinzi, waliwau, na bendera, wanadwatu, na klabu. Lakini hapa manake kikao, nadwa ni lile baraza la kuendesha vikao, na hii hijaba manake ulinzi, Kulinda nchi, kulinda viongozi wanafanya wao. Na liwa bendera wakati wa vita, kufunga bendera mkasonga mbele kwa ajili ya mapambano. Bendera yao inafungwa kama vile bendera za watu wa tarika wakati wa dhikri na maulidi ya Zafa. Siku hizi maulidi ya Zafa huku kwetu naona yamekufa kabisa. Saidi, unakumbuka maulidi ya Zafa au yakumbuke? Yale ya kupita mitaani, wanasoma mitaani, wanazunguka mara wanakaa kitako. Hajafufuliwa. Kwenu bado mnayo? Ipo Zafa? Huku kwetu kama Tanga naona vile vile hapo. Saidi, unakumbuka maulidi ya Zafa? Unakumbuke? Yanasomwa barabarani. Wanapiga kambi, wanakwenda huku na bendera, wanakwenda huku wanazunguka, au wengine wanazunguka alafu wanakwenda kukaa kwenye zawia alafu ndio wanasoma ile maulidi, lakini kwa maandamano na la kwa bendera mbele. Kwa hivyo hii ilikuwa vitani, ndio maana liwa bendera eh? Wapi? Wewe ushawahi kushika bendera? Umeshiriki? Umekula ubwabwa? Basi twenzetu. Siku moja unialike. Ai, kwa maana la yadkhulu albaita ahadun illa biidhnihim, haingii katika nyumba ya Alkaaba yoyote isipokuwa kwa ruhusa yao. Wa idha aqadat quraishun rayatan, wakifunga bendera makuraishi rayata harbin ya vita, akadaha lahum, wafungia wao, wafunga kwa niaba yao Banu Abdiddari. Wa idha ijtamau al-amra, wakikusanya jambo ibraman, kwa kuliamua, au naqdhan, au kulitengua, la yakunu ijtimauhum, haiwi kukutana kwao illa bidari nadwati, isipokuwa katika hiyo daru nadwa, ndo kama baraza lao hilo. Wala yampudhu illa biha, wala alipiti isipokuwa kwa hapo kwenye daru nadwa. Wakanat li Bani Abdiddari, na yote hayo yalikuwa yanasimamiwa na Bani Abdiddari. Faslun, kipambanuzi. Kana Abu Bakr radhiallahu anhu ahaffa an-nasi fil jahiliya, alikuwa mtu mwenye kujiepusha kuliko watu wote katika zama za ujinga. Aaffa ndo waliyastafi alladhina la yajiduna nikahan. Affa yaifu, kujiepusha, yani kitu kikishakuwa kidogo kina mashaka, yeye anakisamehe. Kikiwa na walakin kidogo tu hakitaki, anaishi namna hiyo, anapenda kuwa na uhakika wa mambo yake. Hiyo sifa alikuwa nayo tangu zama za ujahili, hataki mambo yenye mashaka mashaka, yenye utata utata. Akhraja Ibnu Asakir bisanadin sahihin an Aisha radhiyallahu anha qalat, wallahi, naapa kwa Mungu, ma qala Abu Bakar shi'ran qattu, hajasema Abu Bakar ushairi hata siku moja, fil jahiliya wala islam, si katika zama za ujinga wala zama za Uislamu, kwa sababu washairi zama za ujinga wakisema ovyo, zama za Uislamu wakiteleza teleza. Sasa yeye mashairi hakuyataka wala hakuyasema, kwa sababu aliona kama vile akiingia anaweza akamsifu mtu sifa hana, anaweza akamponda mtu kumbe hastahili kupondwa, anaogopa kutunga tunga mashairi, akasema kitu kilichokuwa si cha sawa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja alitunga shairi likawa linaishia mba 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 mba, nikamwambia usisogee sana, zikifika beti 30 utakuja kutukana, kwa sababu ile mba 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 tuliwagomba mba tukawaomba mba. Sasa zikienda zile mba mba mba, mwisho utaingia kwenye mba mbaya, kwa sababu ushairi una kabari, ushairi una dharura, ikikukamata kabari utaingia siko. Kwa hivyo Abubakar alikuwa anaona katika fani hii nikiendelea sana itakuwa tabu, akaiacha, hakujiingiza kabisa. Wa akhraja Abu Nuaim bisanadin jayyidin, Abu Nuaim akatoa kwa mlolongo mzuri, anha, kutoka kwa Bibi Aisha qalat, kasema laqad kana haramu Abu Bakr harama Abu Bakr al-khamra ala nafsihi, alijiharamishia, harama bitashdidi rai, mwenyewe kunywa pombe. Ingawa zama za ujahilia hakuna mtu aliyesema pombe haramu, lakini akasema mimi sinywi. Fil jahilia, tangu zama za ujinga aliacha, kwa sababu aliona ataingia siko. Wa akhraja Ibn Asakir an Abdullah ibn Zubair qala ma qala Abu Bakr shi'ran qattu, Abu Bakr hajasema ushairi hata siku moja, kwa kuogopa hiyo mba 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 kama alivyosema. Wa akhraja Ibn Asakir an Abil Aliya Ar-Riyahi, hiyo ni yeye au beyo ye? Kwa hivyo Ar-Riyahi qala, kasema qila li Abi Bakr as-Siddiq, aliambiwa Abu Bakr as-Siddiq fi majma'in min ashabi, katika kusanyiko la masahaba Rasulullah wa Mtume sallam, hal sharibta al-khamra fil jahiliya, je ulipiga tungi zama za ujinga?
Uliwahi kuionja kidogo? Faqala, akasema a'udhu billah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Faqila walima, akaambiwa kwa nini? Qala, akasema kuntu asunu irdhi, nilikuwa naikinga heshima yangu. Asunu irdhi, naikinga heshima yangu. Wa ahfadhu muruati, na naihifadhi murua wangu. Fa inna man shariba alkhamra, kwani anayekunywa pombe, kana mudayyan fi irdhihi, ni atakuwa mwenye kupoteza katika heshima yake, wa muruati, na murua wake. Qala, akasema fabalagha dhalika, likamfikia jambo hilo Rasulullah Mtume sallam habari hiyo. Faqala, akasema sadaqa Abubakar, sadaqa Abubakar marratain, amesema kweli Abubakar, amesema kweli Abubakar mara mbili. Mursalun gharibun sanadan wa matna, imerukwa hadithi na ningeni katika mlolongo na katika matni, lakini ipo. Faslun fi sifati, kipengele katika sifa yake, alafu mtanambia muda. Akhraja Ibn Sa'di an Aisha radhiyallahu anha anna rajulan, kwamba mtu mmoja kala la, alimwambia sifi lana Abubakar, hebu tuelezee Abubakar yukoje? Anaambiwa Bibi Aisha. Inaonekana wakati wa Abubakar ameshafariki, na hawa wanaomwambia Bibi Aisha watakuwa hawajamuona nani Abubakar katika matabina. Faqalat, akasema rajulun abyad, ni mtu mweupe, nahifun, mwembamba. Abubakar ni mweupe mwembamba, khafiful aridhaini, mwepesi wa masharafa, ana sharafa nyembamba nyembamba umu pembeni, haya ya pembeni, hayajajaa umu pembeni kidogo anazo. Alafu akasema nini? Ajnaa au ahnaa, ahnaa kwa kusema ajnaa kwa jimu mbele na tafsiri, la yastamsiku izarahu, yani huyu tunasema sisi kwa tunasema batleti, yani mtu akitembea kidogo anabonyea upande mmoja, yani kama vile mguu mmoja mrefu mguu mmoja mfupi, si matege, lakini akaenda upande mmoja unabonyea, alafu huku unanyanyuka, unabonyea unanyanyuka, kama vile upande mmoja mrefu zaidi kuliko upande mwingine. Kwa hivyo anaelemea katika mwendo, anaelemea katika mwendo. La yastamsiku izaruhu, hakikamati kikoi chake, yani akifunga hivi lazima upande mmoja kitashuka, kwa sababu hakukaa sawa sawa sawa. Kwa hiyo kila wakati kazi yake kukipania na kukiweka sawa kila wakati. Ni kama mtu ambaye suruali haimkai vizuri kiunoni, kwa hivyo na yeye kikoi chake hakikai vizuri kiunoni. Anamuelezea jinsi alivyo. Yastarkhi, unaona kinalegea, anhiqwaihi, kwenye nyonga yake, kinalegea kwenye nyonga yake. Maaruqul wajhi, katoka mishipa kwenye uso, kwa sababu ni mwembamba, kwa hivyo uso wake umetoa mishipa. Ghairul ainaini, yamezama macho mawili, yako kwa ndani, hayako kwa nje, kama pana mashimo. Alafu akasema nini? Nati aljabhati, mwenye paji lililo wazi, ili paji lake liko wazi, linaonekana, lijifichi kama komo. Wale kule wanasema komolo ana komo ndo manake. Tena ari al-ashaji'i hadhihi sifatu, ari al-ashaji'i hadhihi sifatu, mishipa imetokeza nje, hii ndio namna yake. Namba 3, rawahu Ibn Sa'd fi Tabaqat, mishipa imetoka nje, yani hata mkono hivi ukifanya hivi unaiona mishipa yake imetokeza nje, ndio hiyo. Wa ukhrija ana Aisha radhiallahu anha anna Abu Bakr kana yakhdhibu bil hinai wal kuthmi. Kaitia irabu hiyo kuthmi kwenu wewe hujaitia? Imetiwa irabu kuthmi. Sisikii sauti ya mtu hata mmoja. Kutmi sio kuthmi. Kutmi, kuthmi. Haya. Lakini kana yakhdhibu bil hina, alikuwa akipaka hina kwenye ndevu. Anapaka hina kwenye nini? Kwenye ndevu. Alkutmi itakuwa ni aina nyingine tu ya rangi hizo za jamii hiyo ya hina, kupaka kwenye ndevu au kupaka kwenye kichwa. Na hii mnalijua, Wahindi wengi sana wakisha kuwa watu wazima wana tabia kupaka hina kwenye ndevu zao. Unakuta ndevu zake nyekundu au rangi kama ya kahawa kahawa. Kwa hivyo alikuwa anafanya hivyo na kwenye kichwa anafanya. Lakini aina ya majani mengine vile vile kayataja hapo, sio ya hina peke yake. Wengine hata hiyo hina hawajui.